Sakaja ametuletea mchele na maharagwe. Angeleta ugali, singekuwa mkali venye nataka kuwa mkali na yeye. Sababu kitu moja mimi nashukuru sana Raila Odinga ni kutuletea ile free education. Sababu ukisoma unajielewa na unakuja una maintain pride yako. Sisi tumesoma, kama mimi niko na degree zangu sita. Kwa hivyo siwezi kubali kwenda kupanga line kukula mchele na maharagwe, Mr. Speaker. Kwa hivyo Sakaja, hiyo ujinga sisi hatutaki. Because Bwana Speaker, no matter the economy of the jungle, the lion will never eat grass. That's not pride. It is what it is. Mr. Speaker, again, no matter how lonely the night gets, the zebra will never spend a night with a donkey. That's not pride. It is what it is. Kwa hivyo sisi hatuwezi panga mstari kwenda kukula mchele na maharagwe ya Bwana Sakaja. Ushuru tunalipa sana sana baada ya kununua chakula. Unaponunua chakula unalipa na ushuru. Alafu jamaa anachukua hiyo ushuru, anaenda ananunua nayo chakula na atuletea. Tumekataa. Tumekataa katakata. Na hiyo tabia anajua Sakaja ameitoa kwa mentors wake Gachagua na Ruto. Ndio sasa ametoka huko kunaitwa ni Nyeri ama ni wapi Sagana. Sasa pia sisi anatuletea mchele, sisi tuko na pride yetu na tumekataa. Na Ruto hivyo hivyo anadanganya Sakaja. Ruto kwanza leo Narok, Ruto anavaa skirt, Bwana Spika. Ruto anapatiwa material, alikuwa huko na Wamasai. Anapatiwa shuka ya Masai ajifunike nao, yeye anapeleka kwa fundi, ule fundi wa Sakaja. Alafu anaenda anashona nao skirt, Bwana Spika. Masai wamefunga shuka kama culture yao, lakini Ruto anasimama
Ruto ameisha.
Anasimama pale mbele ya watu amevaa skirt na hiyo imetengenezwa na hiyo shuka ya Masai. Ruto arudishe hiyo skirt kwa hiyo fundi wa Gachagua, hiyo fundi aweke mstari hapo katikati, hiyo sketi ikuwe longi. Kwa hayo machache, asanteni.